I'm not Manzi wa TRM, I'm Caro Leehavi, and that should be clear. Nimeokoka. I'm a businesswoman. I am not a hoe. Unajua hiyo jina Manziwa, nilikaa chini nikafikiria, eh? And then I must say the stories I created with Manzi wa TRM was out of depression. I remember there's a time I almost thought of suicide because of life had changed from this level to another level, but God akanikumbusha that as long as you have life, there's hope. One thing I must say, I wish Eric knew, Eric had in mind that this was not a joke, because yeah, alichukulia ni jokes. He promised me things that he didn't deliver.
Mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine kwenye Plug TV, your number one infotainment channel. Kama kawaida, this will plug you every trending story. Na leo tumekutana na dada yetu fulani anajulikana kama nani?
Najulikana na jina mbili. Kuna watu wananijua ka Caro Leehavi, kuna wale wananijua kama Manzi wa TRM, but nili drop hiyo Manzi wa TRM, so Caro Leehavi it is. Na kuna watu wanijui, so
Mbona ukadrop jina Manzi wa TRM by the way?
Nili drop because unajua hiyo jina Manziwa, nilikaa chini nikafikiria, eh? And then I must say the stories I created with Manzi wa TRM was out of depression. So Manzi wa TRM equals to depression. Considering also Manziwa, it's associated with a lot of ratchetness. Ukisema tu we ni Manziwa, usharelatiwa na ratchet na nini. And then also the stories I had created with that name zilikuwa zinani portray vibaya. So nikaamua kuchange and go back to the woman I used to be before depression and before all that. Yeah.
Wait, unasema you are creating the stories. Does that mean the stories were not legit ama zilikuwa tu ni created?
No, si ati inamaanisha hii kukuwa legit. What I mean, like Manzi wa TRM ilikuwa branded na stories fulani zenye zilikuwa za ukweli. Hakuna stories nimewahi fanya zikiwa zenye si ukweli. Yes.
Wow. Now Manzi wa TRM, sorry, nimekuita Manzi wa TRM. Right now ni Caro Leehavi, formerly known as Manzi wa TRM. So hebu tuambie umekuwa wapi, mambo ni nini yanaendelea, unafanya nini siku hizi?
I'm a business lady from way back. Yeah, and I've been doing a lot of stuffs. I have a business. I'm in construction. I'm in real estate. And also, I didn't want to say this, but I'm going to say it on your channel. I've been featured in one of the TV series, upcoming TV series. So sitasema details mingi about it, but guys, wataniona. Yes, so that's what I'm working on currently. And most of all, Caro Leehavi is a born-again Christian.
Ebu rudia ati?
Caro Leehavi is a child of God.
Caro Leehavi ameokoka.
Yes.
Ule Caro mmoja tunajua.
Yes. I'm a child of God. God is for everybody. And I've said this, I think, on another interview, and guys didn't really relate because of my previous stories. But it's a rebirth. Just like vile Vera Sidika ametokea ana huko nyuma. It's a rebirth. Yeah.
Caro aliokoka lini?
Way back. I've been a Christian all through, by the way. I used to do gospel.
Eh?
Yes, I used to do gospel music. Back in 2012, yes.
Si
I'm sure if somebody can Google CLG Carol, Maisha Yako, that song was being played all over back in 2012, yes.
So unasema Caro aliokoka tangu zamani
Yes.
na alikuwa anaimba nyimbo za gospel tangu zamani.
Yes.
What happened ikafika mahali from Caro wa nyimbo za injili akuja akakuwa Manzi wa TRM? What happened in between?
Like I said, Manzi wa TRM equals to depression. I was depressed. Life had changed from this level to that level. I think I said it on Obinna interview some time back. There was that transformation of my life that I did not, sikuwa nime accept. Na anybody in my situation, kuna hata watu wanaamuanga suicide. I remember there's a time I almost thought of suicide because of life had changed from this level to another level. But God akanikumbusha that as long as you have life, there's hope. So out of that depression, mi hata kama nilikuwa nakudai hata shilingi, ningekukumbuka hiyo siku.
I was in a fix. I think I thought of Eric Omondi when you came for an interview about something else. Now I'm like, hey, but the Eric Anani, oh, this guy tricked me some time back. We did blah, blah. And he did not give me. So I'm like, let me look for him. I was not okay. Like, my mind was not okay. People think that was clout chasing, but I've never chased clout. Everything I've always, me, I tonga, Mujita, queen of facts. Yes, and I say the truth the way it is. I don't sugarcoat. About me and Eric was not clout. I was forced at some point to say it was clout because somebody was trying to cover their image and to maybe protect their image, but it was not clout. So me and Eric si ati tulikuwa tuna trade anything. I was not like trading anything with him. Is that then kama sasa saizi promise them nitakuoa, nikujengee nyumba, nikufanyie nini, and then you divorce her before you do that. Unajua utakuwa huja fulfill promise uli promise mtu. So me and him were not trading like ati ho, like he's buying me, I'm giving him because of money. He just promised me something and he didn't deliver. So when I was depressed, my mind was all over the place. I thought of that day. And I said, because I'm in front of the camera and I'm with you, why can't I just call out on Eric? Because people didn't know I was going through a lot at that moment. I didn't even think, I was not even thinking, you know? I remember that time my child was not even in school. Alikuwa ametoka shule because sikukuwa na fee hiyo time. So I was just going through a lot, like I couldn't siwezi explain into details sana because they are so personal, but I was just going through a lot. So I didn't calculate my moves. So that's it. Yeah. So Manzi wa TRM equals to depression. Whatever I did when I was Manzi wa TRM was not my, I was not being me. Yes.
It was influenced by depression.
It was influenced by depression and si ati ninasema depression kwa sababu kila mtu anasemanga ni depression. No. Mine was true and everybody who was close to me know that everything was not okay with me. Nilikuwa napigiwa simu na watu nimefanya mpaka nao job, wananiuliza, "Kwani what has gotten over you? Why are you talking like this? This is not you." But they didn't, no, just still they didn't really, really know, because sometimes kuna marafiki lakini hamko so in touch, hawajui nini imekuhappenia. COVID-19, I still blame you, COVID, because COVID made everything turn around, you know? And I couldn't believe, because I was this, I had everything in order. I had planned my life nikiwa early 20s. At 25, I was stable. Just to become unstable at 20, like hivo. So it was not, I didn't take it nini well. Yeah, so, but vile nilijaribu kufikiria suicide and then it didn't happen. I changed my mind when I remembered, God loves me, I have a kid, blah, blah. Nikasema sasa nianze sasa kuwa wazimu. And that is my wazimu online now. I didn't know what to do, like nobody will ever understand my point. Najua nikiongea kuna wasee wataichukulia, "Ah, anajitetea," but no. If you do, you nobody has been in my journey, they can't really know what was going through. I was going through. Yeah.
Wow, so pale Manzi wa TRM amekuja akadai kwamba Eric Omondi alifanya Kenya alifanya na yeye, mwishowe Eric akajitokeza akakana madai, lakini akasema atakupatia hela. Sijui zile hela alizifikisha kwako ama bado?
One thing I must say, I wish Eric knew, Eric had in mind that this was not a joke. Because yeah, alichukulia ni jokes. He promised me things that he didn't deliver. I remember, I think it was your channel. He promised me a job and I think 100,000. He never reached out on me to do anything of that sort, even a shilling. Yes. That imaanishi niko na beef na Eric. We made our peace. We are good friends. Hata nimekuwa juzi show yake fulani. We respect each other, but hakufanya kitu yoyote ati niseme nikuje nidanganyane mbele ya kamera ati Eric looked for me, he gave me this, he changed my life, he helped me here. No, he didn't do anything. I was claiming what he owes me ya ukweli, but he never did. He never did anything. Yeah, he just said, but he never did anything.
Na wow, tuulize saa hii tu, Caro ndio huyu ameokoka, zile pesa zilikuwa za mambo mabaya, akijitokeza saa hii ataka kupatia hizo hela, utazichukua ama utaacha tu?
Oh my God, no, you can't ask me that. Pesa ni pesa.
Si zilikuwa pesa ambazo zilifanyiwa vituko?
No, you see, I'm still explaining to you and you're judging me the way Kenyans judged me.
Hapana, I'm sorry if I'm,
Si vituko.
What happened, nimekwambia, for example, promise mtu kitu, ukimoa nitakubuyia gari, and then umdivorce ka hujambuyia gari, haimaanishi ulikuwa unamwambia ati hiyo yani unanioa juu ya hii gari. So we were not trading. Eric was not buying me. He just promised me something that he didn't do. Maybe he was promising me to lure me into whatever happened, but it didn't mean. But me sina shida na Eric, nilimsamehea. Like I said, I'm a Christian and I believe in forgiveness. I forgave him. We're in good terms. Whatever happened, kuja kusema online nini, we talked about it. Of course, I had to do my part of apologizing to him. He also had to do his part of promising me, but he never delivered. But we are good. We are good, yeah.
Na Caro sahi ndio huyu sahi ameokoka. Hebu kwanza tuambie, unajua hii story bado watu waamini uko umeokoka.
Yes. Anybody who follows me on Instagram wanajua that a lot has been happening and a lot has changed. I have a pastor I work with very closely on my spiritual matters. I'm trying to grow, to grow in the spiritual things and blah, blah. But the foundation has been set. I am a Christian now, yeah.
Na kabla Caro hajaokoka, that is, okay, back then ulikuwa umeokoka, ni kama uli backslide, si ndio?
Siku backslide. Sometimes the bond just goes, inaenda rudi chini kidogo, but that doesn't mean nime backslide. Nilikuwa tu nimelegeza kidogo. Yes.
Na tukiuliza ile swali, wakati ambapo Eric Omondi alijitokeza, watu wakaweza kukulabel kama mwanadada ambaye anapenda maybe ni yani msichana anayependa pesa, yani anapenda pesa na alafu ana exchange mwili wake kwa hela. Sijui maoni yako ni gani kuhusu hiyo story?
Hiyo story haikunifurahisha, but I also can say that ilikuwa wrong watu kunijudge. With all these headlines, I remember I did a lot of interviews. My first interview was with you. The headlines portray different things and everybody, kila mtu ana translatingi vitu vile anataka. So the moment people walisikia kuna there's ngono involved, tena wakasikia kuna pesa involved. You know, when money and ngono is involved, that's prostitution. So that was not the case. It is deeper than that. Any saa mi ndio na understand how it was, but people judged it wrongly. Na siwezi blame mtu alijudge wrongly, but me, I know myself. Na nili make it clear on several media stations. Whoever believed, believed. Those who know me from before know me. Sikukuwa hivyo. Like I said, people called me to ask me what is happening to me. Am I okay? Like people thought I'm going crazy. From this being a professional woman to talking those kind of things online. I was jobless at that time. Right now I have a job. So it was difficult for even my friends to accept that Caro amechange. People didn't even relate Manzi wa TRM to Caro. Walikuwa wanaona kama kuna kitu si iko sawa.
Na wengi walikuweza kukulabel, kama unaweza niruhusu kutumia ile jina, walikuambia kwamba wewe ni ho. Baada umejitokeza ukafanya ukasema kwamba
Yeah, like I said, when there's ngono and when there's money, that is hoeing. So hiyo ni kitu ni mi sina, I've got no option. Ni kama maji ishamwagika. So now, 'cause I know myself now, sasa si mi najijua. So I decided to just live my life. Yeah.
Nice. Na wakati ambapo ni sawa. Wakati ambapo Caro amekuja amemalizana na Eric Omondi kidogo kidogo akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kidogo kidogo mapenzi hayakuenda vile alikuwa anapaswa kuenda, na ukaachana na yule ulikuwa unachumbiana naye. Sijui hivi sasa Caro ako kwenye mahusiano ya kimapenzi ama kunaendaje?
Manzi wa TRM equals to depression. So Manzi wa TRM decides to drop the name. She decided to focus on herself. So I was focusing on myself all through. Na ndio nipende mtu si lazima nijipende kwanza. So I wanted to build, love myself so that I can love somebody else. 'Cause siwezi kuwa si inge work. Like I was not okay. Like I said, I'm serious about being in depression. Hainge work. Na situmii hiyo kama excuse, by the way. It was true I was in depression. So hainge work. So mi si date saizi. Na bado niko na a very small thing I need to achieve, but I'm looking to date because mi na, of course na miss mapenzi. I'm a lover girl and I said that many times, like mi napenda mapenzi. Yeah.
Na hili swali, Caro ameokoka. Yule mwanaume unataka kuingia kwa maisha yako, unataka akuwa ni mwanaume ameokoka ama tu mwanaume yeyote tu?
Yes, he should love God because first of all, I'm looking to grow my faith in God. Unaona, so nikikuwa na mtu mwenye anapenda Mungu already, Atanifanya ni grow, 'cause to be honest, the feeling of having God in your life is very sweet. Kuna tu ka peace fulani niko nako na ka happiness kenye katoki kwa roho yangu. So siwezi kuwa na mtu mwenye ananipeleka sijui club, hata ajui Mungu. No, I want somebody mwenye tunakaa kwa nyumba tunapiga story ya God. Like, you know what, you remember that day Moses was doing this? Like I want to know the real meaning of what, like nataka mtu ananifunza. So siwezi taka mtu mwenye hajaokoka. So mwenye mnakujanga DM after mmeona interview, please know your God. After knowing your God, come to my DM.
Hiyo ni standard tayari ishawekwa. Na kuna hili swali lingine, tunajua tu history back then, wale ambao walikuwa wanachumbiana na wao ni watu ambao ni kiumri umewaacha kidogo. Sijui sasa hii unataka mtu mwenye umemwacha umri ama ni mtu mwenye like walikuwa yani ulikuwa umekula kidogo tu.
What do you mean? Mi ni mzee.
Sijui hivi sasa unataka mwanaume mwenye umemwacha umri ama mwanaume yoyote tu?
Age is just a number. Like I said, my first thing I'm looking at is mtu anapenda Mungu. Hiyo ni kitu ya kwanza nikikuangalia hivi nataka kujua. So age is just a number to me. I don't mind. Hata nikapata ako 19 years na ako na kitu nataka, mimi mtaniona nikikuwa tu na mtu ako 19. Yeah.
Kwa hivyo mtu yoyote tu akuje, lakini akuwe ameokoka.
No, that is not the only thing, but that is the first thing. Kwanza penda Mungu wako. Know who makes you breathe every day. After knowing that, be stable in life. Mi napenda mapenzi, so nataka pia mtu ananipeleka ma out na nina travel. I love traveling, I love cars. So akuwe pia ako stable. I love those things that I love, I can achieve on my own. So that is why my man has to achieve. Lazima akuwe in that kind of a level also.
Umesema mapenzi hayatakuliwa, unataka mtu mwenye ako na pesa.
Yes, akuwe na pesa, because at the end of the day, those traveling, those cars, that good life, I can do it on my own. Yeah. So lazima pia akuje kama amejipanga. I don't want to keep a man.
Na sasa tukimalizia Caro, sijui pale kwenye mitandao ya kijamii watu wanaweza kupataje?
Oi, naitwa Caro Leehavi on online. Alafu kitu ingine, you guys, people who follow me, I opened a business, by the way. Yes, niko na salon pale Kiambu Road. So you guys come and support me. It has taken me a lot, a lot, a lot. We gathered resources, partners, blah, blah. I have a salon, so you come and support me there. Madam, Machali, anybody can come. Watoto, yeah, come and support me. Details are on my page. It's called The Vogue.
Na tukiangalia pia kwenye mziki, hili ni swali ambalo sikuwa nimekuuliza, ni ulikuwa unaimba mziki zamani. Sasa hivi since umeokoka utafanya mziki wa gospel ama mziki tu ni mziki kulingana na wewe?
To be honest, love is a beautiful thing and love comes from God. Eh? Mi nimekuwa nikifanya ngoma za mapenzi. I even did one with Cartoon 47. It's called Ringa. I did an audio called Mapenzi. It's on my page. I'm not going to stop singing about mambo na mapenzi, mapenzi. So I think that is not secular. But pia tuko century ingine different. We don't do music for just music. Pia ni biashara. Mi nilisikia mtu akisema ati kitambo tulikuwa tunapenda gospel 'cause tulikuwa washamba. So right now watu si washamba, so they don't listen to gospel. Unaona mtu kaa hata Ringtone anatoa song na hakuna kwenye inasikika. So not in a bad, I'm not siongelei vibaya Ringtone, please, because Ringtone uni blast kwa interviews, please. I'm just saying the truth.
Unasema Ringtone ni msanii wa nyimbo za Injili. Yule chairman akitoa mziki haiendangi mbali kwa sababu
No, I didn't say that. He released a song the other day. Nani anaimba? Mambo ya Muheshi iko kila mahali. Joko that woman was talking on that song. Unaona vile hiyo song imeenda. But for Ringtone ametoa song mimi kwa page ya mtu Instagram. I didn't see it on YouTube. So what I'm saying, saizi mentality ya watu ni eti kuwatch gospel ni ushamba, kupenda gospel ni ushamba. So siwezi imba gospel. But I know my relationship with God. Yes.
So wewe unafanya mziki kibiashara, ufanye mziki kwa sababu unataka kumtumikia Mungu.
Kibiashara and also for my fans. Yes, the fans I'm going to create when I go deeper into music. Yes, the things they want to listen to. Mtu anasema gospel ni ushamba, wewe utaimba gospel? Ati tulikuwa tunapenda gospel kitambo 'cause tulikuwa washamba. Saizi sisi washamba, so we won't listen to gospel. Somebody told me that and I was like, oh my God, okay, fine. I'm not supposed to listen to anybody, but sometimes opinions do open your eyes to some extent. Unaangalia kweli unaona Ringtone anaimba, lakini nani anajua song yake?
Chairman of the gospel industry Ringtone Alex Apoko, wasanii wa nyimbo za Injili kule nje, Ambiwa kwamba wanaosikiza nyimbo za Injili na wanaofanya muziki wa Injili ni wa nini?
Hapana, sijasema, it's not my word.
Washamba.
Somebody mentioned it. Alisema tu hivyo. Si ati mimi nimesema. It's not, but the guys don't get me. I'm not the one who said. Somebody just told me tulikuwa tunapenda gospel kitambo, juu tulikuwa washamba. Saizi tunapenda, saizi sisi washamba, so you can't listen to gospel. So mi nikashangaa kama gospel imekuwa ushamba, then tutaimba gospel na atatusikiliza.
Hii. Okay. Any final remarks tukimalizia?
I just want to tell guys that when you follow, more updates, more everything. I mean that TV nini, TV series. So ni updates zangu tu ndio wafuatilie na yeah, they should just support me in everything that I do. Yeah, because kaa si hao, by the way, all those insults, all those things made me, yeah.
Na tukimalizia tu kwa wale ambao hawajui tena, wanasema right now wasikuite Manzi wa TRM, wakuite Caro Leehavi, sio?
Yes, Manzi wa TRM nili drop like 3 months ago when I met Christ. So I don't want to be called that again because that name is equal, yani iko na lot of ratchetness. Na siko ubaya, anybody who's called Manziwa, don't feel offended. Keep your name, but I'm out of that bracket. Yes. Najua kuna mtu itakasirisha nimeongea vibaya, but no. I'm not Manzi wa TRM, I'm Caro Leehavi, and that should be clear. Nimeokoka. I'm a businesswoman. I am not a hoe. Yeah.
Mi sina mengi ya kusema, mnaweza kutuachia comment zenyu hapo kwenye comment section, mtuambie kile ambacho mnawaza kuhusu Caro Leehavi, formerly known as Manzi wa TRM. Na wale ambao wanataka kutuma application tukimalizia, kimapenzi, si wanaweza ingia pale DM.
I don't respond to DMs for one reason, I will say clearly. We have a lot of enemies. The moment you start, unaanza kuappear kwa social media, nini, interviews zenu, people create pseudo accounts to come and insult you, talk to you, lie to you. So normally I don't respond to DMs. Hizo ma hi, hello, nini, I don't respond unless akuje through wewe. Ama aniandikie a whole paragraph yenye inani convince nione yenyewe hii inajibu. Ama kuna mwingine aliniambia, "Send me your number, I send you money." Nikampea akatuma. Sasa kitu kama hiyo ndio naweza jibu.
Bora tu ni pesa tu.
No, there's a guy from the, by the my diaspora family, I really love you. You guys have supported me. I can say that ndio nifike hapa. Diaspora family has been so good. Kuna mtu alinitumia, I think the first talk tunaongea tu hivi 50,000. Yes.
Na hao ni wanaume ama ni madada tu?
Wanaume, and they don't even want anything from you. Mtu anakwambia tu, "Me, I'm your fan. I love what you do. I would like to support you. What do you want? Oh, I need what?" Anakwambia, "Sawa, send me your nini, your number, I send you. And if you don't trust me, just send me your PayPal. I will send you." Unapata tu pesa imeingia direct.
Hey, ni vizuri.
Yeah, and na mtu akukati afterwards. So mi nashangaa, like my diaspora family, there's a guy who paid my rent kutoka ile time nikihistoria Eric. That guy paid my rent for I don't know how many, like 3 months. Alikuwa tu analipa, ananiambia, "Anything you need, ask me." Na sisi ananiambia ananipenda or anything. We are just talking my stories too, stories too, ananitumia pesa. The first time akichukua namba alinitumianga 30K. Ai, nikashangaa huyu mtu ako serious. Nilikuwa tu Sendwave 30,000. Najua mpaka nimejua mpaka vitu zote za kutuma pesa kutoka kuna Remitly, kuna Sendwave. I have known all those things because of my diaspora people. I really love you guys. Hata madem, niko mpaka na mama wananitumianga do wengine sometimes. So kama I just want to support you, I'm like, "Ah, okay, fine. This is my number." So vitu kama hizo ndo zinanifurahisha labda, but si ati kuniambia ati hi, hello, sijui what what, na, na, na. Hizo ndo na sijasema napenda pesa hivyo, but.
Anyway, thank you for watching. Let's meet next time. I've been your favorite host, Chief Okuzo. See you next time. Bye-bye.